Hujambo na karibu sana katika kipindi cha Mizani ya Wiki kinachoangazia matukio muhimu yaliyojiri ndani ya wiki hii inayomalizikia leo. Mimi ni Jamal Hashim. Wiki mbili za bunge na mijadala ya miswada imeahirishwa Ijumaa hii na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, kwa maana bunge limeahirishwa mpaka hapo tena bunge la bajeti. Lakini ndani ya wiki hii vile vile tumesikia kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mjadala wa uwekezaji wa bandari ya Bagamoyo, ikidaiwa kwamba mamlaka Saudi Arabia imekabidhiwa eneo hilo na tayari kwa uendeshaji, jambo ambalo waziri wa uwekezaji alikanusha na akisema kwamba swala hilo lipo kwenye mjadala, kwa maana wapo katika mazungumzo na wawekezaji mbalimbali. Lakini tufahamu mradi wenyewe wa Bagamoyo. Mradi wa bandari ya Bagamoyo na eneo muhimu la kiuchumi ulianzishwa kwa lengo la kupunguza msongamano katika bandari ya Dar es Salaam na kufanya Tanzania kuwa kitovu cha usafirishaji katika ukanda wa Afrika Mashariki. Mikataba ya kuanza ujenzi ilisainiwa mnamo Oktoba 2015 ikipangiwa kukamilika awamu ya kwanza ya ujenzi ifikapo mwaka 2017. Hata hivyo, mradi huo umekuwa na changamoto kadha wa kadha zilizochangia kusuasua kwake. Mnamo Januari 2016, serikali ilisitisha mradi huo kutokana na vipengele vya mkataba vilivyoonekana kuwa na masharti magumu. Baada ya kusitishwa kwake, kumekuwepo na juhudi za kufufua mradi huo. Mnamo mwaka 2021, serikali ilianza tena mazungumzo na wawekezaji wa kampuni ya China na mamlaka ya uwekezaji ya Oman kwa ajili ya kuendeleza eneo dogo la ekari 3,000 kati ya hekta 9,800 za mradi mzima wa Bagamoyo. Hadi sasa mradi wa bandari ya Bagamoyo unaendelea kusuasua kutokana na changamoto za kimkataba na mazungumzo yanaendelea kati ya serikali na wawekezaji. Serikali inaendelea na juhudi za kuhakikisha mradi huo unatekelezwa kwa manufaa ya taifa, huku wadau mbalimbali kutoka mataifa nje wakiwa wameonyesha nia ya kuwekeza katika ujenzi wa mradi huo. Mimi ni Jamal Hashim kwa takriban dakika 25 na kualika katika mjadala huu, na hasa wageni wangu leo ni mwalika ni Dominic Yaule, mshauri wa miradi na uwekezaji. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za wakati huu?
Salama kabisa.
Ninaye Deogratias Chacha, yeye ni katibu wa Umoja wa Waendesha Bandari Kavu hapa nchini. Karibu sana Deogratias Chacha.
Asante sana Jamal.
Hawa ndio wageni wangu tutakuwa nao kujadili swala hili, ni kuona tunatokaje hapa, tija iko wapi katika uwekezaji wa bandari. Kwako Dominic, ukisikiliza mjadala wiki hii kuhusiana na bandari ya Bagamoyo, ukisikiliza waziri ametoa ufafanuzi, inaonekana kama kuna hofu kwa Watanzania wengi kuhusiana na uwekezaji wa bandari. Nini maoni yako kuhusiana na hili? Tuanzie hapo.
Maoni yangu, hofu ni jambo la kawaida, lakini mimi kama mshauri ningewaasa au ningewasihi Watanzania waondokane na hiyo hofu.
Kwa nini?
Waondokane na hiyo hofu kwa sababu mchakato unaoendelea kuhusiana na bandari ya Bagamoyo ni mkakati unaokuja na tija kubwa. Na tumeona mfano wa namna bandari ya Dar es Salaam ilivyoingia. Ulikuwa ni mtindo huu huu. Mkataba ulileta hofu, tafrani, watu tulivurugana maneno, lakini baada ya muda mambo yalivyotulia, tunashuhudia sasa matunda ya yale yale yaliyokuwa yanasemwa na serikali kwamba nia ilikuwa ni njema, mtu hauziwi kipande cha ardhi, mtu hapewi bandari zote, mtu hapewi bandari zisizo na kikomo kwa muda.
Sasa
Kwa hiyo kila kitu kimekuwa safi. Sasa ukienda kwenye eneo la Bagamoyo, eneo la Bagamoyo litakuwa na mambo mtambuka. Kutakuwa na vitu mbalimbali pale. Kutakuwa na eneo la uzalishaji, industrial zone. Kutakuwa na eneo ambalo litakuwa na reli ambayo itakuwa ikiunganishwa na Kwala bandari kavu. Kutakuwa na eneo la Tehama na kutakuwa kuna eneo lenyewe la bandari ambalo litakuwa lina hekta 800 na kidogo. Lakini eneo lingine hilo linalotajwa nalo litakuwa na hekta 9,800. Sasa unaona eneo hilo kwa ujumla litakuwa na vitu ambavyo vitaleta tija kubwa kwa taifa, na hasa ukizingatia bandari ya Bagamoyo itakuwa na uwezo wa kuzidi tani milioni 50 za mzigo kwa mwaka. Sasa hilo kwa Tanzania na kwa maoni ya ujumla linathibitishwa na bandari ya Dar es Salaam jinsi ilivyoleta tija kiasi cha sasa hivi kuweka mchango wa zaidi ya 42% kwenye pato la taifa. Bandari ya Dar es Salaam imeleta mabadiliko makubwa sana kwa sababu sasa hivi kwa mfano Bandari kabla ilikuwa ina service inaweza ikatoa makasha 400 kwa siku. Lakini leo hii wanaweza wakatoa makasha zaidi ya 1500 kwa siku. Kwa hiyo kwa kifupi niseme bandari ya Dar es Salaam imefuta foleni, imepunguza foleni ya meli ambazo zilikuwa zinaweza zikasubiri mpaka siku 40. Na kusubiri sio siku 40 tu, zilikuwa zinalazimika kulipa faini ya dola 50,000 kwa kila siku mara siku 40. Fikiria sasa hizo gharama zote leo zimeondoka.
Zimeondoka.
Meli inafika, mzigo unatoka, wawekezaji wameleta baadhi ya mitambo. Kuna mtambo umeletwa sasa hivi unatoa makasha mpaka 40 na kabla yake tulikuwa tunatoa makasha 15, makasha 17. Sasa hali hii na mwendelezo ambao tunataka kwenda Bagamoyo utaleta nafuu, utaleta hueni, utaleta tija kwa taifa na utaongeza mapato ya taifa.
Asante sana Dominic Yaule. Kwako Deogratias Chacha, umemsikiliza Dominic Yaule akifafanua na akieleza tija ya uwekezaji wa bandari ya Bagamoyo kwa kutoa mifano bandari ya Dar es Salaam, namna DP World walivyoleta mchango wao mkubwa. Lakini hapo mwanzo mlikuwa mna hofu nyie watu wa uendeshaji wa bandari ya Kavu kwamba kuna mambo ambayo mnaona kama hayako sawa, na hofu ilikuwa kubwa sana. Mfano huo wa DP World unakupa taswira gani kuwekeza kwenye bandari ya Bagamoyo?
Kwanza mimi niseme ninaipongeza sana serikali yetu na hasa rais wetu kwa uthubutu alionao, kwa sababu kwa kelele ambazo alikutana nazo wakati wa DP World, lakini akastand firm kuhakikisha anafanya kile alichokifanya, ndio leo kinaweza kutufanya sisi kukaa kujivunia kwamba bandari yetu kwa sasa hivi is performing. Lakini pili, tukija kwenye upande wa Bagamoyo, wananchi kuwa na wasiwasi na kutoa hizo kelele wanazozitoa si jambo baya. Ni msingi mzuri wa kuikumbusha serikali ya kwamba tunajua tuna rasilimali hii na tunatamani ituhudumie sisi kama Watanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla.
Ndiyo.
Kwa hiyo hofu ya wananchi ni alert kwa serikali kwamba we have to do this in a very transparent manner. Yani kama ambavyo rais wetu amejipambanua, yeye ni mtu wa ukweli na uwazi. Basi na hata hii miradi inayoendelea aendelee kusimamia hilo na hawa wasaidizi wake wafanye hilo, ndicho anachokitaka wananchi. Lakini tukija kwenye msingi wa uwekezaji wa Bagamoyo, hili haliepukiki ndugu mtangazaji. Bandari yetu ya Dar es Salaam pamoja na mazuri yote ambayo serikali imeyafanya, kama wananchi hawajui, kabla ya DP World kuja, miundombinu yote ya msingi ya kiuendeshaji ilikwisha kufanywa na serikali.
Sawa.
Kuongeza yadi kwa ajili ya roro, magari yanayokuja kwa njia ya meli yanapaki. Kwa sasa hivi tunaweza kuendo mpaka gari 200,000 kwa mwaka, kutoka kwenye kapasiti ya 100,000 mpaka 120,000. Kwa alijenga eneo ambalo meli kubwa yenye gari zaidi ya 4,000 5,000 inaweza ikaja na ikashusha ndani ya siku mbili, wakati awali meli yenye magari ilikuwa na uwezo wa kukaa mpaka siku 7. Hizi berth ukianzia Terminal 1 tulikuwa tuna berth 7 ambazo depth yake ilikuwa ni ndogo sana ya mita 10, lakini walihakikisha wameongeza kina. Ina maana sasa tuna uwezo wa kupokea meli kubwa zaidi. Lakini kama haitoshi, tulikuwa tunatumia mobile crane upande wa Terminal 1. Unatumia lisali zima kushusha container 15 tu. Lakini kabla ya mwekezaji kuja, serikali ilikwisha kununua mitambo miwili mikubwa tunaita SSG. Hii SSG tulionayo ni ya kisasa kuliko hata iliyokuwepo awali upande wa Terminal 2. Inaweza kushusha container mbili zilizojaa mzigo, tunaita full loaded containers, kwa wakati mmoja. Ina maana ndani ya lisaa moja hii SSG ina uwezo wa kupakia na kushusha container 100, kitu ambacho huko nyuma hakikuwepo. Baada ya serikali kuweka miundombinu yote hii sasa, ndipo ilipoamua kufungua mlango kwa nani? Kwa mwekezaji.
Kwa mwekezaji.
Bwana, njoo tufanye biashara.
Biashara.
Lengo letu ni ufanisi wa bandari ili kustimulate trade kwa nchi yetu na nchi jirani.
Sawa sawa.
Sio mambo mengine. Serikali ni trade facilitator. Serikali haifanyi biashara. Itatufungulia miundombinu ili mwekezaji unapokuja au sisi wa Tanzania tunapoingia kufanya jambo fulani, tunakutana na mazingira ambayo ni rafiki yenye ufanisi na tija.
Sawa.
Sasa Bagamoyo Port inakuja kutatua kero ambayo Dar es Salaam Port imeshindwa. Dar es Salaam Port pamoja na kuwa na miundombinu yote bado imeelemewa. Mzigo tunaopokea
Ni mkubwa,
Ni mkubwa kuliko uwezo wa bandari yetu. Yaani hata hapa uongozi wa TPA unapaswa kupongezwa. Wanajitahidi wale mabwana. Mzigo unaopokea ni mkubwa kuliko uwezo wa bandari yetu. Na kwa bahati mbaya sana eneo tulilopo kwa Dar es Salaam Port hauwezi kulitanua kwa sababu ni katikati ya mji.
haliongezeki.
Isiweze ubomoe magorofa yote yale, zile Twin Tower, uje huku Kilwa Road uvunje yale majengo yaliyoko pale, mamitambo, mabarabara, ndio uweze kuitanua ile bandari.
Sawa sawa.
Otherwise itaendelea kubaki kutegemea bandari kavu. Lakini bandari kavu zetu nazo itafikia hatua zitaelemewa. Currently naweza nikakwambia kwamba katika mzigo wote ambao unapokelewa Dar es Salaam Port, kwa maana ya makasha, 80% zinahudumiwa na bandari kavu. Ina maana zisinge kuwepo hizo, mle ndani pangekuwa paingiliki, hapatokeki.
Sawa sawa.
Lakini hatuna makasha tu, tuna meli za magari na zenyewe saizi tunalazimika kuzipeleka bandari kavu. Tuna meli za mizigo ya kichele. Ile sasa huwezi kusema unaipeleka bandari kavu. They have to be handled mle mle ndani ya bandari.
Sawa sawa.
Sasa ili uweze kukidhi haja ya mizigo mingi inayokuja, lazima uongeze capacity. Kimbilio la kwanza tulilonalo baada ya Dar es Salaam Port ni kwenda Bagamoyo. Bagamoyo kwa taarifa za kiutafiti, pindi itakapokamilika itakuwa na uwezo wa kuhudumia mpaka metric ton milioni 54 kwa mwaka. Wakati Dar es Salaam Port tunapambana kuitafuta metric ton milioni 30 kufikia 2030. Tunapambana kuitafuta milioni 30 mwaka 2030.
Kufikia hiyo ni hatua kubwa.
Ni hatua kubwa, lakini hatuna uwezo wa kwenda zaidi ya hapo.
Sawa. Dominic, umemsikiliza Deogratias akichambua kitaalamu na kwa uzoefu aliokuwa nao kuhusiana na uendeshaji wa masuala ya bandari, akieleza kwamba swala hili sasa haliepukiki la uwekezaji wa bandari ya Bagamoyo kutokana na maelezo ya kitaalamu ambayo amesema. Tunaondokaje hapa ili kufikia hiyo? Pamekuwepo na mazungumzo tangu mwaka 2015 mpaka leo tuko kwenye mazungumzo.
Sasa hivi nafikiri tumefikia pazuri kutokana na matamko ya serikali, na tumesikia kwamba sasa hivi Bagamoyo kuna nchi 5 zimeonyesha dhamira ya kutaka kuomba kufanya kazi katika bandari ya Bagamoyo. Sasa kutokana na hilo, sisi kwa upande wetu kama Watanzania tunapaswa kwanza kuunga mkono serikali, lakini cha pili tunapaswa kutambua kwamba katika biashara yoyote ukitaka ikue ni lazima uachie baadhi ya maeneo yafanywe na wataalamu, ya watu wenye weledi. Nitoe mfano wa taasisi kama ya kwetu hii hapa tuko Azam TV. Sasa hapa tuna mwekezaji ambaye asingetaka kung'ang'ania yeye mwenyewe awe studio, yeye mwenyewe akamate kamera, afanye kila kitu. Ni lazima yeye atoke nje, aache watu waendeshe kamera, aache mzee hapa Alhaji Jamali ufanye kazi zako, kuwepo na meneja, kuwepo na wahariri, mtu wa masoko, mtu wa fedha, yeye akae pembeni, ndipo utashuhudia sasa kukua kwa biashara.
Aache operation. Sasa
Kwa hiyo hata kwa kampuni ya sekta binafsi ili ukue lazima mmiliki awe mbali na shughuli ile. Sasa kwa bandari ya Bagamoyo inavyokuja, itakuja na uwekezaji ambao huenda akapewa mtu kuiendesha ile bandari, na anaweza hata akawekeza kwa kiasi fulani, kwa sababu hapo ni masuala ya mitaji na masuala ya kuweka mahesabu vizuri. Akiwekeza kiasi fulani, zile hesabu zinawekwa kwa namna ya win-win, kila mtu atanufaika kwa pande zile zote mbili. Nirudi kwa kutoa mfano wa namna tunavyoendelea kwenye bandari ya Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Ndugu yangu amesema hapa kwamba bandari ya Dar es Salaam serikali imewekeza kwa kiasi kikubwa sana. Serikali inapataje mapato baada ya kuwekeza kwa kiasi kikubwa katika bandari kama ile? Trillions za pesa zimeingia pale. Serikali inapata mapato yanayoitwa wafage. Wafage ni mapato ambayo meli inayoingia na mizigo inayopita bandarini inalipia miundombinu iliyowekezwa katika ile bandari. Na kwa Tanzania wafage ya pale bandari ya Dar es Salaam ni zaidi ya 50%. Ni mapato makubwa na yote yanaingia serikalini. Kwa hiyo ukitaka kujua namna gani serikali inapata mapato kwa uwekezaji wake katika bandari ni namna hiyo. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuwa na uoga. Sio kwamba mwekezaji akija ile ufungu atalichukua. Lakini ukiachana na wafeji, bado TRA Na watu wa mapato wana mkono mwingine kwenye kila eneo pale, wanachukua kiasi cha pesa ambazo nazo zinarudi tena serikalini.
Serikali.
Na bado kuna miundombinu mingine ya ndani kama handling charges na vitu vingine vinavyofanyika ndani ya bandari, bado TRA ina mapato ambayo yanaingia pale. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba mchango wa bandari kuichangia pato la taifa zaidi ya 42%, uwezo wa bandari wa kushusha kontena zaidi ya 1,500 kwa siku badala ya 4,000, uwezo wa bandari kuweka meli kubwa katika eneo moja badala ya kuweka meli 3 4 kama zamani, baada ya uchimbaji wa bandari kuweka miundombinu mizuri. Sasa tunaleta meli kubwa, inaweza kaleta magari hata 6,000. Badala ya kuleta meli tatu unaleta meli moja, gharama za uendeshaji zinashuka kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo kama tuna jambo la kufanya Watanzania ni kuiunga mkono serikali na kujiandaa kwa fursa zinazokuja na uwekezaji kwenye maeneo ya bandari ya Bagamoyo.
Asante. Sasa kuna hili swala watu wanaweza wakawa wanajadili na fikra hizo kwamba hakuna wawekezaji wazawa ambao wanaweza wakaingia na wao katika kuwekeza katika bandari hiyo ya Bagamoyo. Chacha.
Wawekezaji wazawa wapo, siwezi kusema hawapo, kwa sababu tunaona hata katika sisi ambao tupo kwenye hizi bandari kavu, sio uwekezaji mdogo. Ili uweze tu kuendesha bandari kavu kwa kuanzia tu unapaswa uwe na si chini ya dola milioni 5 kuendesha karibu bilioni 13 unaitafuta hiyo.
Sawa na kiasi gani? Ndio unaendesha
Kwa hiyo siwezi kusema hawapo, wapo. Lakini swala linakuja, unaangalia capacity au uhitaji wa watu.
uhitaji.
Tunaweza tukampata huyu mwekezaji mmoja kutoka ndani, ni changamoto. Lakini hatuangalii tu mwekezaji kutoka ndani, tunatafuta na experience. Umewahi kutoa huduma hii? Unazo muscles za kuprovide hii huduma. Kwa tukijikita huko tunajikuta tunahitaji mtu mwenye uwezo, mwenye experience na mwenye huo mtaji.
Sawa sawa.
Ndio maana serikali inaamua kuinvite kutoka mataifa mbalimbali.
Wawekezaji kutoka nje
Sisi wa Tanzania hatujazuiliwa. Sisi kwenye vikao vya Port Improvement Committee tunaambiwa, jamani, tunataka private sector ndio muendeshe hii bandari.
bandari.
Mwenye uwezo aje. Na tunapeleka maombi, yanachakatwa.
Unajua bandari ya Bagamoyo inahitaji shilingi ngapi kuwekeza pale? Trilioni 11. Kwa hiyo kama kuna Mtanzania anaweza karezi trilioni 11 atapata fursa na akapata na wataalamu na hivi na nini. Kwa hiyo nakubaliana naye, si kwamba hakuna huo uwezo, lakini trilioni 11 sio pafupi. Hilo moja. Lakini la pili, uendeshaji wa bandari ni uzoefu, ni weledi, ni taaluma. Bandari za wenzetu ni tofauti kidogo na sisi hapa, kwa sababu ule ukubwa wa bandari, umesikia ukubwa wa bandari ya Bagamoyo, ina maana pale kutakuwa na vitu vingine ambavyo hatuvioni kwa kawaida hapa.
Ndio.
Lazima tufanye export ya mboga mboga, horticulture products. Sasa ile kwenye bandari za wenzetu kule, yale mambo yanafanyika ndani ya bandari. Ukiingia pale kutakuwa na maeneo ya baridi, cold storage facilities.
Ya kuhifadhi.
Kuna maeneo ya kuanza kuchambua, kuweka vizuri. Kama sasa hivi tuna export avocado au parachichi, yale yangepashwa yaingie ndani ya eneo la bandari na kuwekwa na miundombinu mizuri ya kuwezesha vitu vya namna hiyo.
Kwa hiyo inahitaji fedha nyingi.
Inahitaji fedha nyingi, inahitaji eneo kubwa, inahitaji shughuli nyingi zifanyike ndani ya bandari ili kuweza kufanikisha. Sasa hiyo inahitaji weledi, inahitaji utaalamu, inahitaji uwekezaji wa sekta ambazo zina uzoefu kwa kiasi kikubwa.
Mtaalamu wa mshauri wa miradi na uwekezaji akisema hivyo. Chacha, ulikuwa unazungumzia kuhusiana na hili ambalo alichipu ni kidogo.
Yeah, sure.
Huyu ni mtaalamu wa miradi na uwekezaji kwa
Nashukuru ameenda kukazia pale nilipokuwa nataka kupasema. Wazawa au wawekezaji wa ndani wenye capacity wapo. Lakini ni ule utayari wa mtu mmoja mmoja na taasisi. Lakini hata hivyo miradi ya kimkakati kama hii, hata akija huyo mzungu, Mchina au Mwarabu, trust me, sio yeye peke yake atafanya kila kitu.
Sawa.
Kwenye local content anabanwa, kuna baadhi ya vitu ni sisi tutatakiwa kuvifanya. Kwa hiyo wawekezaji wa kizawa bado wana sehemu yao kubwa ya kushiriki kwenye uwekezaji wa hiyo bandari ya Bagamoyo.
Sawa sawa.
Na kwa uelewa kabisa, Watanzania wanatakiwa wajue players kwenye shughuli za kibandari sio mtu mmoja. Yaani kama walivyosikia DP World amewekwa TPA pale Terminal 1. Sio kwamba DP World ndo anafanya kila kitu. Mle ndani kuna mamlaka za serikali, TRA, kuna TPA wenyewe, kuna GCLA, mamlaka chungu mzima. Lakini mbali na mamlaka za serikali, tupo private sectors. Ndio utatukuta bandari kavu tumo kwa ajili ya kuipumulisha bandari.
Zaidi ya 80% nimekwambia mizigo inayokuja Dar es Salaam Port inakuwa handled na bandari kavu. Mawakala wa forodha, hizi ni private sector za wazawa, na sasa hizi tunapambana na Kitila kuhakikisha kwamba 90% ya import cargo zinapaswa kuwa cleared na local investors. Lakini mbali na hao kuna matransporter. Hawa ni wazawa, watu wana fleet mpaka 500 kwa ajili ya kusafirisha mizigo inayokuja kupitia hizi bandari zetu.
Sasa
Kwa hiyo sio kwamba ni mwekezaji peke yake ndiye anayekuja kula hii keki yetu.
wote.
Yeye anachukua portion ndogo sana. Majority of it tunabaki nayo sisi. TRA akikusanya kodi, TPA akichukua wafeji yake, lakini pia kwenye hizo handling sehemu kubwa pia TPA anabaki nayo. Mwekezaji anachukua chake, lakini na sisi local investors tunanufaika. Kikubwa ambacho mimi naendelea kusisitiza ni serikali tu kuendelea kutoa elimu ya haya mambo.
Asante. Asante sana Deogratias. Sasa nikiwasikiliza kwa pamoja nyote nyinyi mnazungumza tija ya uwekezaji wa bandari ya Bagamoyo, kwa maana hili jambo haliepukiki na linahitajika liende kwa kasi sana. Nikiwasikiliza kutokana na mifano ambayo mmetoa. Sasa kwa dakika moja moja na nusu, linapokuja swala hili panakuwepo na kelele nyingi sana. Sasa shida ni mikataba, haiweki wazi, au ndo tuseme elimu inatakiwa ianze mapema, watu wafahamu kama hivi vitu hivi umuhimu wake na tija yake, ama kuna wapotoshaji tu, mradi huu ni mpotoshaji. Haule, tuanze kwako afu tumalizie na Chacha.
Mimi nafikiri hapo kwa upande wangu ninachokitizama ni kwamba kuna tatizo la elimu.
Tuna dakika moja moja.
Tatizo la elimu kwa sababu hata ule mkataba wa mwanzo kuutafsiri na kuuelewa ilikuwa ni shughuli. Kwa sababu kuna mahala palikuwa pameandikwa kwamba muda wa mkataba huu utaonekana kwenye mikataba mingine. Kwa hiyo unakuta haya ndio yanakuwa matatizo, ni elimu. Na yale yaliyosemwa na serikali kuhusiana na ujio wa DP World na yanayofanyika ni yale yale. Kwa naamini hata haya yanayosemwa na serikali kuhusiana na swala la Bagamoyo na atakayefanyika ni yale yale, kwamba muda umeeleweka, tija inapatikana, mwekezaji hajapewa bandari zote, mwekezaji atakuwa anaendesha tu, mwekezaji hajanunua ardhi.
Ardhi.
Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani swala zima la elimu linatakiwa lifanyike ili Watanzania waelewe hawa wawekezaji wanaokuja kufanya uendeshaji wa bandari wana kiasi kidogo cha mapato ambacho na wao wanapata, lakini kiasi kikubwa cha mapato yanayopatikana pale yanabaki serikalini. Kama nilivyoongelea swala zima la wafeji ambaye ni zaidi ya 52% ya mapato yote ya bandari ni kiasi ambacho kinaenda moja kwa moja serikalini. Bado kuna mapato mengine ambayo niliyataja hapa ya TRA na mwenzangu ametaja na tozo mbalimbali, nazo zinakwenda serikalini.
Chacha kwako wewe, tuna dakika moja na nusu kwa ajili ya kumaliza maliza mjadala huu. Amezungumza Dominic tayari.
Watanzania tunapaswa kutambua kwamba si wajibu wa serikali kufanya trading. Serikali haifanyi biashara. Serikali yenyewe ni trade facilitator kuhakikisha imetuwekea miundombinu yote ya kibiashara. Sasa kuna wakati tunalazimika ku outsource kwa maana ya kuleta hawa wawekezaji kwa ajili ya kufanya hizo shughuli ili mambo mengine yaendelee.
Sawa.
Kikubwa serikali ikubali tu kuinvest muda na rasilimali watu kutoa elimu juu ya rasilimali zetu za taifa.
Sawa sawa.
Tunaposema tunakwenda kuwekeza au tuna invite mwekezaji kwenye bandari, tunamaanisha nini na nini tija ya uwekezaji huo? Tuliopo Dar es Salaam, tunaiona Dar es Salaam Port inavyo perform. Tunaweza kuwa mabalozi wazuri kwenye hilo. Kwa hiyo wananchi wanatakiwa kupewa elimu, lakini na serikali kuwa wazi mara kwa mara ili wananchi wajue nini kinaendelea na kuondolea ile hofu. Namshukuru Mheshimiwa Rais Samia, hilo analifanya kwa kiasi kikubwa. Na hata ukimwangalia Director General wa TPA Mr. Mbossa, fuatilia hata YouTube channel za TPA, amekuwa very open kwenye uwekezaji program mbalimbali, sio Bagamoyo tu. Mtwara huko wanaongeza magati, Tanga wanaongeza, kila sehemu, na vyote wamekuwa wakivipublish. Kwa wananchi wajitahidi kutembelea mitandao ya kijamii kwa wale wenye capacity ya kutembelea mitandao ya kijamii, lakini serikali pia kupitia vyombo vyake vya habari, magazeti, radio, television, iendelee kutoa elimu kwa wananchi juu ya mambo.
Sawa sawa. Waendelee kutoa elimu. Asante sana Deogratias Chacha, katibu wa Umoja wa Waendesha Bandari Kavu, na kushukuru kwa muda wako. Asante sana. Dominic Haule, nakushukuru sana na wewe kwa kushirikiana nami. Huyu ni mshauri wa masuala ya uwekezaji na ameeleza vizuri, ametoa ushauri wake vizuri kwa mamlaka na wadau mbalimbali. Deogratias Chacha ametueleza uzoefu wake kuhusiana na tija Ya uwekezaji wa bandari ya Bagamoyo. Ni jambo ambalo haliepukiki kuanzia hivi sasa, na kwa maelezo yao ni kwamba hili jambo linatakiwa liende kasi kutokana na uzoefu ambao tumeupata kupitia kwa DP World, mwekezaji kutoka nje. Nakushukuru sana kwa muda wako mtazamaji uliokuwa unafuatilia kipindi hiki. Mwisho wa kazi hii ni maandalizi ya kazi inayokuja, na nikutakie siku njema isiyokuwa na mashaka ndani yake. Kila laheri.